Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo siku chache tu baada ya yule ambaye ni seneta wa Vihiga, namzungumzia Godfrey Osotsi, kuweza kushambuliwa na wahuni na pia kuweza kuumizwa vibaya, baadaye aliweza kupelekwa hospitalini. Ni kwamba sasa maafisa wa idara ya upelelezi, nazungumzia DCI, wameweza kukamata watu watatu ambao wanahusishwa na shambulizi ambalo lilitokea kule maeneo ya Kisumu. Kwa hiyo taarifa ambayo nimepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba tayari DCI wameweza kuwakamata yule ambaye ni Carlos Owiti almaarufu Kalonje, na pia yule ambaye ni Eric Otieno almaarufu Dude, na pia Vincent Odhiambo almaarufu Tinga. Kuna taarifa ambayo nimepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba watatu hao wanahusishwa na mashambulizi ya yule ambaye ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi, huku taarifa zikienea kwamba Godfrey Osotsi hali yake si nzuri wakati ambapo aliweza kushambuliwa huko Kisumu. Inasemekana kwamba Godfrey Osotsi aliweza kushambuliwa kwa sababu anapinga serikali ya Rais William Ruto ama ushirikiano wa Rais William Ruto na chama cha ODM, jambo ambalo limeweza kuwashtua wengi wa Kenya na pia wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya. Kwa nini Mheshimiwa Godfrey Osotsi aweze kushambuliwa wakati ambapo anazungumza mambo ya ukweli? Hebu tuweze kufuatilia taarifa hiyo kwa kina. Lakini siku ya leo viongozi kama Kalonzo Musyoka na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Edwin Sifuna, bila kusahau Babu Owino, wameweza kuzungumzia story hiyo. Hebu tuweze kutazama video hii yake Mheshimiwa Babu Owino.
We are here to condemn the heinous act of violence that was committed on one Honorable Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omolo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and is the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omolo's boys who attacked Godfrey Osotsi, and this is a list of all these boys. Number one, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. Is the one who's financing them. Is the one who's being given money by Raymond Omolo, and is the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Raso Keyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omolo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for a rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all.
So hao magoons, kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.